Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Sheikh Muhammad Fuad bin Abd al-Baqi rahimahullah, babu duai ila shahadataini wa shara'i al-Islam. Huu ni mlango wa kuelezea kulingania kwenye shahada mbili, watu walingania wafuate shahada mbili na sheria za Uislamu. Naam, hadithi iliyopita tulisahau Akhrajahu al-Bukhari fi kitabi thani kitabi al-iman. Ameitoa hadithi ile Imam al-Bukhari katika kitabu cha pili, chuo cha pili, chuo cha iman, babu adai al-khumsi min al-iman, mlango wa kutekeleza khumsi katika ghanima kuwa ni katika imani. Sasa mlango huu tunaoingia mlango wa saba, babu duai ila shahadataini wa sharai al-islam. Hadithi nambari 11, hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan radhiyallahu anhu ila al-Yaman, ala al-Yaman, wakati alipomtuma mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati alipomwagiza kwenda Yemen, mtume alipomwagiza Muadh kwenda Yemen, qala, mtume alisema, maana anampa usia aende akafanye nini, anampa mwongozo, innaka taqdamu ala qaumi ahli alkitab, hakika wewe utafika kwa watu ambao ni ahlul kitab. Kwa makini, unaowaendea ni watu ambao tayari wana ilmu, walishapewa kitabu. Kwa pamoja ukijichanganya kidogo kwenye watu wenye ilmu wataukataa utume wa huyu mtume kutokana na mjumbe wake amefikisha vibaya. Sasa wewe utawaendea watu ambao ni ahlul kitabi, faliyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, liwe la kwanza ambalo utawalingania ibadatullah, kumwabudia Allah. Kwanza wamwabudia Allah, kubali shahada, kufanya ibada ya swala. Fa idha arafu Allah, watakapomjua Mwenyezi Mungu, fa akhbirhum, wa bi khabari anna Allah qad farada alaihim khamsa salawati, kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwa wao swala tano, fi yaumihim wa lailatihim, katika mchana wao na usiku wao. Swala tano zipo ndani ya mchana na usiku. Fa idha faalu, watakapotenda hizo swala, fa akhbirhum, wa bi khabari anna Allah farada alaihim zakatan, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha zaka, min amwalihim, katika mali zao, waturaddu ala fuqaraihim, na zinarudishwa hizo zaka katika mafukara wao. Mafukara wa Islam ndio wanapewa, wale mafukara wale matajiri wa Kiislamu ndio watakiwa watoe. Fa idha ata'u biha, watakapotii kwa hilo wakawa wanatoa zaka, fa khudh minhum, chukua kwao, watawaqa karaima amwali nas, najiepushe, jikinge kutokana na zile zilizokuwa bora katika mali za watu. Sio ukataka zaka katika yule mnyama ambaye yeye mwenyewe katika zizi anamtazama, kwamba hili ndio jike ambalo linategemewa hapa, kwamba lenyewe ndio kubwa katika mbuzi wangu wote hapa, huyu jike huyu ndio anaweza vizuri sana na ndio mkubwa kuliko wote. Kwa hiyo ukaja ukataka zaka atoe huyo huyo, hiyo itamfanya awe aone kama vile amedhulumika. Sasa jiepushe na zile zilizo nzuri nzuri katika mali zao, usichukue hizo, chukua kawaida tu, muda kuwa amefikia nini, amefikia kiwango. Akhrajahu al-Bukhari, ameitoa hadithi ya Imam al-Bukhari katika chuo cha 24 kitabu Zaka, mlango wa 41, babu la tu'khadhu karaimu amwali nasi fi sadaqa, mlango wa kuelezea kwamba hazichukuliwi zilizo bora bora mali katika mali za watu katika zaka. Usichukue mali bora ile ambaye mwenyewe anaitaka sana, hapana. Kwa hiyo hapa kuna nini? Kuwalingania watu kuja kuitambua shahada la ilaha illallah na sheria za Uislamu. Hayo ndio aliyoyafunza, na vile vile tunapata namna za ulinganiaji, kwamba watu watakiwa uende nao taratibu, usiende nao yote ukawafahamisha kwa pamoja, kwa sababu unayajua. Basi mimi bwana, darasa langu ukishamaliza ukawa unaweza tu kusoma Qur'an kwa herufi za kuunganisha moja kwa moja na kuanzisha Sahihi al-Bukhari bwana, moja kwa moja na kuanzisha, au ndo kwa sababu Bulughul Marami basi na kuanzisha Bulughul Marami. Watakiwa aende nao taratibu wanafunzi, kaweza kusoma Qur'ani kwa kujiendeleza herufi moja moja, anachanganya na nini, mwanzisha hadithi moja ndogo ndogo tu, hadithi muktari ile mia tu hadithi lilhifdhi zile fupi fupi vya hadithi vidogo vidogo, namsomesha moja mbili mpaka atakapokuwa amekomaa, anapanda 40 Nawawi, anapanda kwenye vitabu vikubwa. Lakini ukampiga juu kwa juu, sababu ndio ushaanza, atakuwa haelewi na utapambana sana. Kwa hapa pia tunapata kitu kama hicho. Hadithi hii hadithi nambari 1458 ndani ya Sahih al-Bukhari. Hadithi nambari 12, hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwagiza Muadh bin Jabal aende Yaman. Faqala, akasema Mtume, ittaqi da'watal madhlum, iogope, jiepushe na maombi, ni dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innaha, hakika dua ya mwenye kudhulumiwa, laisa bainaha wa baina Allahi hijab, hapana kati yake na kati ya Mwenyezi Mungu hijab, hapana kizuizi. So atakapokuwa umemdhulumu akaona kama amedhulumika, akawa anasikitika, akaomba dua hiyo, jiepushe nayo, inaenda moja kwa moja, haizuiwi na kitu. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, Ameitoa Imam al-Bukhari katika chuo cha 46, Kitabu al-Madhalim, chuo cha Madhalim, mambo ya kudhulumiana. Babu al-ittiqai wal hadhari min da'wati al-madhlum, mlango wa kujikinga na kujiepusha kutokana na dua ya mwenye kudhulumiwa, hadithi nambari 2448 ndani ya Sahih al-Bukhari. Naam, tunaingia katika mlango wa 8. Mlango wa 8, babul amri. Subhana. Anasema Sheikh, al-amru biqitali nasi hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Amri hii ni amri ya kupigana na watu mpaka waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadithi nambari 13, hadithi wa Abi Bakari wa Umar, hadithi ambayo ni Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma qala, amesema qala Abu Huraira, amesema Abu Huraira. Kwa maana anaposema hivyo, hii ndio mara ya kwanza kusema hivyo hadithi ya watu wawili, kwa maana waliozungumzwa ndani ya hadithi hii ni watu wawili, lakini mpokezi aliyesimulia hadithi hii ni Abu Huraira. Kwamba ndani ya hadithi hii kisa cha nani? Cha Abu Bakar na Umar katika kadhia, lakini aliyesimulia hadithi hii ni Abu Huraira. Qala Abu Huraira, amesema Abu Huraira, lamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati alipofariki mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kana Abu Bakar radhiyallahu anhu, na akawa khalifa ni Abu Bakar radhiyallahu anhu, wa kafara man kafara min al-arabi, na akakufuru yule ambaye amekufuru katika Waarabu, wakarudi katika nini? Katika ushirikina, yani wakaritadi baadhi yao. Faqala Umar, akasema Saidina Umar, kaifa tuqatilu an-nasa wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi bwana Abubakar watakaopigana na watu hali ya kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka watakaposema la ilaha illa Allah. Vipi watakaopigana nao? Sababu kadhia hii waliritadi, lakini sababu ya kuritadi kwao waligawanyika. Waliritadi baadhi, wengine walikuwa waliritadi wakamfuata Musailama al-Kadhab, lakini kuna baadhi yao wengine wenyewe walisema sisi haturitadi, lakini zaka hatutoi. Wakajizuia kutoa zaka, wakasema kwa sababu tukikuwa tukitoa zaka mtume alikuwa anatuombea dua, na dua ya mtume sio sawa na ya yoyote yule. Sasa hii mtume hayupo, tutoe zaka za nini? Tutaombewa na mtu ambaye yeye si mtume. Wakajizuia kutoa zaka. Sasa ndio hawa walikuwa bado wamesema la ilaha illallah, lakini wamezuia nini? Zaka. Sasa Saidina Abu Bakar akawa yeye ameona hawa ni katika watu ambao wanatakiwa wapiganwe vita, hawa nao wapigwe vita. Basi ndio akauliza Saidina Umar, vipi utapigana nao hali ya kuwa wamesema la ilaha illallah? Faman qalaha, ambaye ataisema hiyo la ilaha illallah, faqad asama minni, hakika amehifadhi kutokana na mimi malahu, mali yake, wa nafsahu, na nafsi yake, illa bihaqi, isipokuwa kwa haki ya la ilaha illallah. Wa hisabuhu ala Allah, na hesabu yake ipo juu ya Mwenyezi Mungu, kwamba akishasema la ilaha illallah ni Muislamu, usipigane naye tena, damu yake imehifadhika. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akasema, wallahi law qatilanna, wallahi nitapigana vita, man, kupigana na yule ambaye farraqa baina salati waz zakah, aliyetofautisha kati ya swala na zaka, yule nitapigana naye tu. Fa inna zakata, hakika zaka, haqqul mali, ni haki ya kimali, takiwa atoe. Wallahi, namwapia Mwenyezi Mungu, lau manauni anaqa, lau watakuwa wananizuilia mimi mtoto wa mbuzi, kijindama kile, kanu yuaddunaha ila rasulillah, walikuwa wanatekeleza kumpa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, laqataltuhum, ningepigana nao, ala mani'iha, juu ya kuzuia. Kwa nini wazuie sasa hivi? Maana hii pia ni katika suul adab, ni katika kuzuia, ni katika nini? Kutokuwatii viongozi waasi huu pia. Anasema qala Umar, akasema Saidina Umar, fa wallahi ma huwa illa an qad sharaha Allahu sadra Abi Bakr, fa wallahi, namwapia Mwenyezi Mungu, ma huwa, halikuwa jambo hilo la kuwa Abu Bakar anataka apigane nao, illa an qad sharaha Allah, isipokuwa ni kwamba hakika amekikunjua Mwenyezi Mungu sadra Abi Bakr, kifua cha Abu Bakar radhiallahu anhu. Faaraftu annahu alhaq, nikajua kwamba hiyo alikuwa amesimama nayo Abu Bakar ndio haki, kwamba haiwezekani mtu akaacha nini, akaacha kutoa zaka asipigwe vita kwa sababu amesema la ilaha illa Allah, asitamke la ilaha illa Allah, aliyakuwa nguzo zingine za Uislamu ameziacha. Kwa hiyo tunaona kitu gani? Tunachokiona ni kupigana na watu mpaka waseme la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini hiyo la ilaha illallah isiwe ni ya kinafiki na nguzo zingine za Uislamu zikawa zimevunjwa. Lazima nguzo za Uislamu zikamilishwe, ziwe zinatendwa. Muislamu ambaye anahifadhika damu yake yule Muislamu ambaye nguzo za Uislamu hajazipinga. Kuna ambaye hazitendi na kuna ambaye amezipinga kabisa. Sasa yeye ambaye hajazipinga huyo ndio anahifadhika damu yake. Lakini hawa walikataa kwamba si wajibu zaka tena, kwa sababu mtume kashafanyeje? Kashafariki. Lau wangesema ni wajibu lakini wakaaswi kutoa, wangeingia kwenye nini? Kosa la kutokumwasi kiongozi tu. Ambao ni maasi. Lakini hawa waliritadi hawa. Akhrajahu al-Bukhari. Hadithi hii ameitoa Imam al-Bukhari katika chuo cha 40, chuo cha 24, kitabu zaka, mlango wa kwanza, babu ujubi zaka, mlango wa kupasa zaka. Hadithu rakmi, hadithi nambari 1399.
Hadithi nambari 14, hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. Faman qala, mwenye kusema la ilaha illa Allah, faqad asama minni nafsahu wa malahu, hakika amehifadhi kutokana na mimi nafsi yake na mali yake, illa bihaqihi, isipokuwa kwa haki ya la ilaha illa Allah, wa hisabuhu ala Allah, na hisabu ya matendo yake mengine ipo kwa Mwenyezi Mungu. Akhrajahu al-Bukhari, ameitoa hadithi ya Imam al-Bukhari katika chuo cha 56, kitabu al-Jihad, mlango wa 102, babu du'a nabii sallallahu alaihi wasallam ila al-islami wan nubuwa, mlango wa kulingana kuita watu Mtume sallallahu kwenye Uislamu na kufuata utume. Mtume lazima afuatwe. Hadithi nambari 15, hadithu ibn Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, wa hisabuhum ala Allah. Hii ni riwaya, nadhani itakuwa haina shida, matamko yake ndio yale yale. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Iman, ameitoa hadithi ya Imam al-Bukhari katika chuo cha Iman, ndio chuo cha pili ndani ya Sahih Bukhari. Babu katika mlango wa 16 babu huu mlango ambao umechukua anwani ya aya fa in tabu wa aqamu swala wa atau zaka fakhallu sabilahum, ikiwa watatubia na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, waachieni njia yao. Hadithi nambari 25. Kwa inshallah tusimamie hapa tena katika kikao hichi, kisha tunaendelea kisha tunaendelea ili tukate kwanza isiwe ndefu sana. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yaqulu Sheikh Muhammad Fuad bin Abd al-Baqi rahimahullah, babu dalili ala sihhati islami man hadarahu al-maut ma lam yashra' fi an-naz'i wa huwa al-gharghara wa nasikhi jawazi al-istighfar lil-mushrikina والدليل على أن من مات على الشرك فهو في أصحاب الجحيم ولا ينقذه من ذلك شيء من الوسائل. Mlango wa 9, babu dalili. Huu ni mlango wa dalili ala sihhati islami man, juu ya kusihi Uislamu wa yule ambaye hadharahu almautu, umemhudhurikia yeye umauti, kumemhudhurikia kufa, ma lam yashra fi naz'i, muda wa kuwa hajaingilia katika naz'i, wa huwa algharghara. Naz'i ni gharghara. Gharghara ni roho kufika katika mishipa hii ya koo, katika hapa kwenye kitovu hapo kwenye muunganikano wa shingo na muunganikano wa shingo na kifua. Kwa muda wa kuwa roho katika kutolewa haijafika hapa kwenye gharghara, basi atakayesilimu hali ya kuwa roho ipo hapo, huyo anahesabika ni Muislamu. Na vile vile ni mlango wa kuweka wazi nini? Dalili ya kuweka wazi, mlango wa naskhi, kufuta. Naskhi jawazi listighfari lilmushrikina, mlango wa kufuta kule kujuzu kuwaombea msamaha washirikina, jambo hili halijuzu tena. Wa dalili, na ni mlango wa dalili ala anna man mata ala shirki, juu ya kwamba yule ambaye amekufa katika ushirikina, fa huwa min ashabil jahim, yeye ni katika watu wa motoni. Wala yunqidhuhu min dhalika shay'un, wala hakitomuokoa yeye kutokana na kuingia katika moto kitu chochote. Min alwasaili, katika njia, hamna njia yoyote au hila yoyote itakayomzuia asiingie katika moto hali ya kuwa amekufa katika hali ya nini? Ya shirki. Hadithi nambari 16, hadithu al-Musayyabi ibn Hazn qala lama hadarat Aba Talib alwafatu, wakati ulipomhudhurikia Abu Talib umauti, yaahu Rasulullah, alimjia yeye mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, fawajada indahu Aba Jahal ibn Hisham, akakuta pana mbele ya Abu Talib kuna bwana Abu Jahal ibn Hisham, wa Abdullah ibn Abi Umayyah ibn al-Mughira, kulikuwepo vile vile kuna Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira. Qala, akasema mtume, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Talib, alipoenda mtume akasema mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Talib, ya ammi, ewe ami yangu, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kalimatan la ilaha illa Allah ni tamko ambalo ashhadu laka biha, nitashuhudia kwako wewe kwa tamko hilo, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, nitashuhudia kwamba ni katika watu wangu, nitakuombea. Faqala Abu Jahali, akasema Abu Jahali, wa Abdullah ibn Abi Umayya, na akasema Abdullah ibn Abi Umayya, ya Aba Talib, ewe Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi unataka kujipendekesha kuacha dini ya Abdul Muttalib? Akhira ma kallamahum, akasema atarghabu an millati Abdul Muttalib, je, unataka kujipendekesha kuacha dini ya Abdul Muttalib? Wewe unataka uache dini yako bwana ya miaka yote hii mpaka sasa hizi hapa hivi unaumwa. Falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hakuacha kuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama yaaridhuha alayhi, anamwembezea hilo tamko, basema la ilaha illa Allah, wa Wayaudani bitilka, nao hao mabwana wawili wanarudisha hilo tamko kwamba wataka uache dini ya Abdul Muttalib. Mtume anamwembezea Uislamu nao wanamwembezea ukafiri. Kwa ikawa hali ipo kama hivyo, wanaendelea na mtume anamwembezea, atakamuokoa nao wanamrudisha. Wayaudani tilka almaqala, na wakawa wanarudia nao bitilka almaqala, hayo maneno. Hata qala Abu Talib, mpaka akasema Abu Talib, akhira ma kallamahum, mwisho wa yale ambayo aliwasemesha, huwa ala millati Abdul Muttalib, yeye yupo juu ya dini ya Abdul Muttalib, kwamba siachi dini ya hawa mabwana. Tu pamoja eh? Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, na akakataa kusema la ilaha illa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, amma wallah, amma namwapia Allah, la astaghfiranna laka, nitakuombea msamaha we bwana Abi Talib, nitakuombea msamaha ma lam unha anka, muda kuwa sijakatazwa kutokana na kukuombea msamaha, nitakuombea msamaha bwana, na ni mtu wangu wa karibu sana, nini umenitetea sana kwa mimi na unanikingia kifua katika dawa ya Uislamu. Faanzala Allahu ta'ala fihi, akateremsha aya Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukua katika hilo la kumuombea mtume kusema atakamuombe msamaha Abu Talib. Aya katika suratu Tauba aya 113, suratu Tauba aya 113, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haitakikani, haikuwa kwamba ni kwenye kujuzu kwa mtume na kwa wale ambao wameamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama ni watu wa karibu. Haijuzu kuwaombea msamaha hata kama ni watu wa karibu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kuthibiti, baada ya kuwa wazi kwamba wao ni katika watu wa motoni, kwamba yule ambaye atakufa katika shirki ni katika watu wa motoni, hataki kuombewa tena msamaha kwa sababu kalamu yake imeshapita kuwa yeye ni katika watu wa motoni. Kwa hapo ndio mahali ushahidi kwamba kuna swihi Uislamu wa yule ambaye anahudhurikiwa na umauti, kwa sababu kipindi amehudhurikiwa na umauti mtume akawa anamwembezea Uislamu, yani anamkurubishia Uislamu au atamke shahada. Kisha vile vile inajuzu, haijuzu, imenasihiwa kufanyeje? Kuwaombea msamaha washirikina. Ndio hiyo aya imekuja kuweka wazi eh? Na vile vile aya ndio imeweka wazi nini dalili juu ya kwamba atakayekufa juu ya shirki yeye ni katika watu wa motoni, haitomuokoa chochote katika njia, haitomuokoa udugu na kadhalika, mambo mbalimbali. Al-aya rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea Imam al-Bukhari fi kitab al-Janaiz, katika chuo cha 23 kitabu al-Janaiz, mlango wa 81, babu idha qala al-mushriku inda al-maut la ilaha illa Allah, mlango atakaposema mshirikina wakati wa kufa kwake la ilaha illa Allah, huyo anakuwa ni nani? Ni muumini. Kwa pamoja muda kwa roho haijafikia kwenye nini? Haijafikia katika mitulinga hii. Sasa hii ni katika sheria yetu sisi umati Muhammad. Ama mtu asije akatia katika sheria ya Mtume Musa akamsilimisha nani? Akamsilimisha Firauni. Hapana. Firauni amekufa katika nini? Katika kufuru, kwa sababu katika wakati wao haikuwa kwamba ni hivyo. Haikuwa ni kwamba atakayekufa katika hali ya kuwa roho inamtoka akatamka shahada katika hali ya kutapatapa na roho eti awe ni Muislamu. Hapana eh. Hiyo pia amepewa Mtume katika Isra alipoenda akaomba na kadhalika, mambo ambayo alipewa ni hayo kwa umma huu tuliokuwa nao. Na vile vile zipo kauli za baadhi ya wanachuoni waliofanya katika pekuzi zao wakasema huyu bwana Abu Talib alikuwa ni katika Waislamu. Kwa hiyo pia ni kauli katika kauli zao, inakuwa ni bora vile vile mtu akafanya bahthi kuhusiana na hilo eh. Anaweza akafanya bahthi kuhusiana na hilo akaingia katika shuruhati mbalimbali za Sahih Bukhari, za Sahih Muslim na sherhe za vitabu mbalimbali ambavyo zimetolewa hadithi hizi za katika Bukhari na Muslim zikawekwa katika hivyo vitabu kisha vikashereheshwa, akatazama vile vile anaweza akaona hao waliosema wametegemea wapi, sababu pia ni kauli katika kauli za watu. Inshallah mlango huu umemalizika, tusimamie hapo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Yaqulu Shaykh Muhammad bin Fuad bin Abd al-Baqi rahimahullah ta'ala, babu man laqiya Allah bil imani wa huwa ghayru shakin fihi dakhala al-jannata wa haruma ala an-nari. Tunaendelea na Lulu wal Marjan, tupo katika mlango wa 10 katika kitabu al-Iman, babu man laqiya Allah. Huu ni mlango wa yule ambaye atakutana na Allah bil iman, pamoja na iman, wa huwa ghairu shakin fi, hali ya kuwa yeye si mwenye shaka katika hilo la iman, imani yake ni imani ya sawa sawa. Dakhala aljanna, basi mtu huyo ataingia peponi. Wa haruma alayhi an-nar, wa haruma ala an-nari, na ni haramu Juu ya moto, kuingia juu ya moto. Hadithi nambari 17, hadithu Ubadata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ambaye atashuhudia kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wa Allah na ni mjumbe wake, mtume wa Allah, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na ambaye atashuhudia kwamba Isa ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, wa kalimatuhu, na ni tamko la Allah, alqaha ila Maryama, tamko ambalo amelitupa juu ya Maryam, wa ruhun minhu, na ni roho wake. Waljannatu haqqun, na akaamini kwamba pepo ni kweli ipo, wanaru haq, na moto kweli upo. Adkhalahu Allahu aljannata, Mwenyezi Mungu atamtia peponi mtu ambaye anashuhudia hivyo, ala ma kana min alamal, juu ya namna ambayo itakuwa katika matendo, ambayo matendo yake yatakuwa kwa namna yoyote ile, ataingia peponi. Wazada ahadu rijali sanad, na akazidisha mmoja katika watu wa sanadi, min abwabil jannati thamaniyati ayuha shaa, ataingia katika milango ya pepo ile minane yoyote yule anayotaka. Kwa hii ndio imani ya sawa sawa, kwamba kuamini kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah vile vile, na kuamini kwamba Isa ni mja wa Allah. Kwa nini ametajwa Isa? Kwa sababu wapo wanaoamini kinyume kwamba Isa ni mwana wa Mungu, Isa ni Mungu. Sasa anatakiwa aamini kwamba Isa ni mja wa Allah, na ni vile vile atakiwa aamini kwamba Isa ni kalimatuhu, ni tamko la Allah ambalo ametupa kwa Maryam. Kwamba amesema tukun fayakun, inma mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu. Subhanallah. Kwa mfano wa Isa ni kama mfano wa Adam, Mwenyezi Mungu kamuumba kumwambia tukua akawa. Mtu hatakiwi kuitakidi kwamba Isa ni mwana, Isa sijui ni nini, yote hayo maitikadi hayo sio imani ya sawa sawa. Tuko pamoja eh? Lakini wapo wale ambao pia wameelewa vibaya kipande hichi cha kwamba wa anna Isa abdullahi wa rasuli wa rasuluhu. Wakaja wale wa Shia wakaja wakawa katika shahada yao vile vile lazima useme hiyo wa anna Isa rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa ashhadu anna Isa rasulullah wa ashhadu anna Aliya waliyullah wa ashhadu anna al-imama tasbih. Yote hayo wakaja wakayaongeza katika shahada. Hayo yote yanakuwa hayana faida wala hayana kazi. Hapa Mtume aliweka wazi habari ya Isa kwa sababu ya shubha ya manaswara wale wanaojinasibisha na Mtume Isa, hali ya kuwa kitabu chao kishageuzwa wakawa wanajinasibisha naye. Haya, kwa ala kulli hali, imani ya sawasawa ni kuamini hivyo kwamba Allah ndiye atakiwa abudiwe, Muhammad ni mtume wa Allah na ni mjumbe wa Allah na ni mtume wa mwisho, na Isa ni mtume wa Allah wala na ni mtume wa Allah, ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Maana ni mja, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, na ni mtume wa Allah, hatakiwi kuitakidi vingine kinyume na hivyo. Na katika kuzaliwa kwake atakiwa kuamini vile vile kwamba yeye ni amezaliwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu tu, ametaka awe akawa, kwa maana hana baba. Tuko pamoja eh? Haya, hadithi hii akhrajahu al-Bukhari. Hadithi ametoa al-Imam al-Bukhari katika chuo cha 60, chuo cha 60 Kitabu al-Anbiya, chuo cha kuelezea habari za mitume, mlango wa 47, babu qaulillah, mlango wa neno la Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka anaposema, ya ahlal kitabi la taghalu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq, enyi ahlul kitab, msifanye ghulu, msipetuke mpaka katika dini yenu, msipetuke mpaka. Unaweza kusema Isa ni mwana wa Mungu au Isa ni Mungu, huko ni kupetuka mpaka, msipetuke. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa haki, semeni kweli, msimzushie Allah tabaraka wa taala. Kwa katika hii aya ndiyo Imam al-Bukhari katika swali yake ameifanya ndiyo jina la mlango. Haya, hadithi nambari 18, hadithu Muadh ibn Jabal, ni hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala baina ana radifu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Muadh bin Jabal, muda wa kuwa mimi nimepakiwa na mtume wa Allah. Radifu ni yule mtu ambaye amepakiwa, yule mtu akawa pikipiki abiria wake wa nyuma pale, ndio radifu. Laisa baini wa bainahu illa akhiratu rahli, na hapana kati yangu mimi na kati ya mtume isipokuwa mwisho wa kitandiko cha mnyama. Yani kapakiana kile kitandiko cha mnyama cha mtume kimoja na mimi cha kwangu kimoja, kilichotenganisha ni kinini? Kitandiko cha mnyama kile anachotandikwa, vimetandikwa viwili katika mnyama mmoja. Kwa kitandiko cha mtume amekalia yeye mwenye mtume, afu kikaanza cha kwangu mimi, nikawa nimeishia pale kwenye kitandiko cha mtume. Tuko pamoja eh? Kama mfano tunavyosema kwenye baiskeli mtu akawa umempakia abiria, maana hakuna kati ya dereva na abiria wake hapa isipokuwa mwisho wa kiti cha dereva. Tuko pamoja sasa hapo eh? Mtume alipokuwa amempakia huyo bwana Muadh bin Jabal, wapo karibu kiasi kama hicho. Faqala, akasema ya Muadh, mtume akasema e Muadh. Qultu, nikasema mimi Muadh, labbaika Rasulullah, nimekuitika ewe mtume wa Allah.
Wasaadaika, ni wema ni wako. Thumma sara, kisha mtume akaenda saatan, kitambo, akatembea kitambo katika muda. Thumma qala, kisha akasema tena mtume, ya rasul, ya Muadh, e Muadh. Qultu, nikasema labbaika rasulallah, nimekuitika ewe mtume wa Allah, wasaadaika, na wema ni wako. Thumma sara saatan thumma qala ya Muadh, qultu labbaika rasulallah wasaadaika, vile vile. Qala, akasema mtume, hal tadri, mara tatu sasa hivi anasema hal tadri ma haqullahi ala ibadi, je, unajua ni ipi haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake? Qultu, nikasema Allah wa rasuluhu a'lam. Muadh akasema Mungu na mtume wake ndio wanajua. Qala haqullahi, haki ya Allah, ala ibadihi, juu ya waja wake, an yabuduhu, ni kumwabudu Allah, wala yushriku bihi shay'a, na kuto kumshirikisha Allah kwa kitu chochote. Thumma sara saa, kisha akatembea mtume saatan, kitambo katika muda. Thumma qala, kisha akasema tena mtume, ya Muadh bin Jabal, e Muadh bin Jabal. Qultu, nikasema labbaika rasulallahi wa sa'daik. Faqala hal tadri ma haqqul ibadi, ni ipi haki ya waja ala Allah, juu ya Mwenyezi Mungu, idha faaluhu, watakapotenda hilo la kumwabudu Mwenyezi Mungu pasi na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, haki yake ni kuwafanyia nini? Qultu, nikasema Allahu wa rasuluhu alam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio mjuzi zaidi. Qala, mtume akasema haqqul ibadi ala Allah, haki ya waja juu ya Mwenyezi Mungu, alla yu'adhibahum, ni kutokuadhibu. Kwa kumwabudu Allah basi na kumshirikisha, maana ni imani ya sawa sawa isiyokuwa na shaka hiyo. Basi malipo yake ni kuingia peponi na kuwa haramu juu ya moto. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa hadithi ya Imam al-Bukhari katika chuo cha 77 kitabu Libas, mlango wa 101, babu irdafi rajuli khalfa rajuli. Huu ni mlango wa kumpakia mtu nyuma ya mtu mwingine katika kipando vile. Hadithi nambari 5967. Haya, kwa hadithi vile vile imetuonyesha umuhimu wa imani. Alushahidi ni imani ya sawa sawa, kwamba mwenye kuwa na imani ya sawa sawa ataingia katika pepo. Hadithi nambari 19, hadithu Muadh radhiyallahu anhu. Hadithi ya Muadh vile vile radhiyallahu anhu qala kuntu ridfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ni hiyo riwaya nyingine. Nilikuwa mimi nimepakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ala himarin yuqalu lahu Ufairu, juu ya mnyama, pakiwa juu ya mnyama, ala himari, juu ya punda. Na hiyo kipando chenyewe kimetajwa ni punda. Na punda yenyewe yuqalu lahu Ufairu, anaitwa Ufairu. Faqala, akasema Mtume, ya Muadh, e Muadh, hal tadri haqqallahi ala ibadihi, je, unajua haki ya Allah juu ya waja wake? Wama haqqul ibadi ala Allah, ni ipi haki ya waja juu ya Allah? Qultu, nikasema Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuzi, ndio wanaojua. Qala fa inna haqqa Allahi ala al-ibadi, hakika haki ya Allah juu ya waja, an yabuduhu wala yushriku bihi shay'a, ni kuabudu, muabudu wala kutokumshirikisha kwa chochote. Wa haqqa al-ibadi, na haki ya waja ala Allah, juu ya Allah, alla yu'adhiba man shaa man la yushriku bihi shay'a, ni kutokumwadhibu yule ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu chochote. Faqultu, nikasema, Muadhi anasema, nikasema kumwambia mtume hivi, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, afala ubashiru bihi an-nas, hivi nisiwape bishara kwa hiyo watu, kwa hilo watu, nisiwafahamishe kwamba nyinyi mkimwabudu basi na kumshirikisha Mwenyezi Mungu atawatia peponi. Qala, akasema mtume, la tubashirhum, usiwape bishara, usiwafahamishe hilo, usiwaambie tu. Wayatakilu, watategemea. Ukiwaambia watategemea, mimi bwana ni muumini bwana, mimi ni muumini, nimemwamini Mwenyezi Mungu tu basi, simshirikishi, lakini ibada atakuwa mvivu kutenda. Kwa akaambia usiwaambie, watafanyaje? Watategemea hilo kwamba mimi ni muumini, watazembea katika ibada. Kwa hiyo zipo elimu ambazo wanaweza wakahusika nazo wanawachuoni, kinyume cha wale awamu. Wale wanawachuoni wakawa wanajua mambo fulani, lakini wale awamu wenyewe wakawa hawayajui. Jambo hilo si baya, lipo kwa pamoja. Hii hadithi ameitoa al-Imam al-Bukhari katika chuo cha 56 Kitabu al-Jihad, mlango wa 46, babu ismi al-farasi wal himar, mlango wa jina la farasi na punda. Kwa pamoja. Haya, hadithi nambari 20, hadithu Anas bin Malik, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam Muadhun radifuhu ala rahli, na hali ya kuwa Muadhi ni abiria wake, ni mtu wake aliyempakia juu ya kipando. Qala, alisema mtume, ya Muadh bin Jabal, ya Muadh, ya Muadh, ya Muadh bin Jabal, yewe Muadh ibn Jabal. Qala labbaika ya Rasulullah wa sa'daik, akasema nimekuitika mtume wa Allah na wema ni wako. Qala, mtume akasema ya Muadh, e Muadh. Qala, akasema Muadh, labbaika ya Rasulullah wa sa'daika thalatha, aliyasema hayo mara tatu. Qala, mtume akasema ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah, Hapana yeyote yule anayeshuhudia kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwake isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, sidqan min qalbihi, kwa ukweli utokao katika moyo wake, kwamba moyo wake umeamini hivyo, hauna shaka, hauna wasiwasi yoyote. Illa haramahu Allahu ala nar, isipokuwa mtu atamharamisha Mwenyezi Mungu juu ya moto, hatoingia motoni. Qala ya Rasulullah, akasema Muadhi, anasimulia ni nani? Anas bin Malik, eh? Qala, akasema Muadhi, ya Rasulullah, mtume wa Allah, afala ukhbiru bihi nnasa, hivi je nisiwape habari hiyo watu? Fayastabshiru, wakapata bishara, wakafurahi bwana kwamba la atakayesilimu akamwamini mtume aingia peponi. Qala, mtume akasema, idhan yattakilu, ukiwapa bishara hiyo watategemea imani tu peke yake, hawatategemea matendo tena, waache watende matendo. Tuko pamoja eh? Ehe. Lakini sasa kwamba ilitakikana asiseme hii iwe kama ni siri, pamoja na kwamba ni ilmu. Ndio maana anatuambia wa akhbara biha Muadhun, alisimulia hadithi hii Muadhi inda mautihi, wakati wa kufa kwake. Anasema maneno ni Anas bin Malik, eh? Hadithi hii Muadhi aliisimulia wakati wa kufa kwake, lakini aliisimulia kwa nini? Taathuma, kwa ajili ya kuogopea kupata dhambi kwa kuficha ilmu, kwamba hii ni ilmu, hii nikiificha hii nitapata dhambi. Basi akaamua aiseme, ndio maana ikaa katika vitabu na ikatufikia. Kwa hiyo zipo vile vile ilmu ambazo unaweza ukawa unazo mwalimu wala hapo hayupo nazo mwanafunzi, kwamba zipo ilmu za kuhusika nazo mtu maalum pasi na kuwa nazo wale awamu. Hilo jambo halina mashaka katika kujuzu kwake kwa hadithi hii hapa ambayo tupo nayo vile vile. Kwa hadithi inatuonyesha dalili ya ambaye ni muumini na imani yake ipo sawa sawa, haina shaka ataingia peponi muumini na atakuwa haramu kwake yeye kuingia motoni. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa vile vile Imam al-Bukhari katika chuo cha tatu, kitabu ilmi, chuo cha ilmu, mlango wa 49, babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin, mlango wa yule ambaye atawahusisha kwa ilmu watu maalum, duna qaumin, pasi na kuwahusisha watu wengine, karahatan alla yafhamu, kwa kuchukia wasije wakafahamu, kwamba wakijua hili watakuwa ndio basi tena hakuna ibada. Kwa hiyo ipo kama hivyo. Hadithi nambari 128 ndani ya Sahihi al-Bukhari. Tunasimamia hapa katika majlisi hii ya kisha tunaendelea